Ya kwanza kujiunga na chuo kikuu kusomea utangazaji, ulihisi vipi ndani ya moyo wako?
Naam, nilifurahia sana kujiunga na chuo kikuu kusomea utangazaji manake hiyo ndio ilikuwa tuseme step yangu ya mwisho sasa kuachieve ile ndoto yangu ya kuwa mtangazaji sasa.
Bila shaka, Rahab, hatua nyingi umezipiga na kuona sana YouTube. Ulipotaka kuwa mtangazaji na baadaye ukajipata katika chuo kikuu cha Mount Kenya, kuna hisia fulani, kuna mtutumo ndani ya moyo wako, ulihisi kwamba kuna uzuri wa kuwa mwanafunzi wa utangazaji?
Mwanzo napenda sana kuwa mtangazaji na nilifurahia sana kupata hiyo nafasi. Na nilipojipata Mount Kenya University nilijiuliza ni nini ambacho naweza fanya ili nikawe mwanahabari bora. Na hivyo basi nikachukua hatua kadhaa nikaweza
Ndio ukajipata sasa katika chuo kikuu.
Yeah, naam.
Winnie, turejee kwako moja kwa moja. Safari yako ya uandishi umeanza wapi?
Safari yangu ya uandishi nilianza nilipoingia katika chuo kikuu cha Masai Mara. That is back in 2015. Nikaingia mwezi wa Septemba.
Kusomea shahada na mimi diploma.
Ndio nilikuwa nasomea shahada, that is bachelor ya utangazaji. Hapo ndipo nilipoanza safari yangu, but mambo yalitokea, nikatoka katika kile chuo, nikaanza nika apply, nikaanza internship na katika kampuni fulani, na hapo ndipo nilipoanza safari yangu ya uandishi.
Na kukatiza kidogo kwa sababu tunavuka moja kwa moja kwa mwandishi wetu wa habari Zablon Macharia ambaye amekita kambi katika ofisi za EACC kuhusiana na masuala la kutolewa kwa ripoti kuhusiana na masuala ambayo itaelekezwa kwa tume hiyo haswa katika jitihada zake za kupigania masuala na kuondolea ufisadi humo nchini.
Members of the public and the Fourth Estate will be able to read, download and read it.
The media want to leave, so tukaanza kuonyeshana hii nini, alafu tuendelee.
Okay,
So the talks are here. I've talked to the CEO is accepted.
So what is he saying?
Tuwapatie reports, watasimama hapa, they will also visit, they take photos, then the CEO comes to speak.
Okay. So Chair, is we wanted you to take the. Okay. Okay, Chair, we want to request you, Commissioner Gachoka, to share a few copies of the report. That is not protocol. That is not protocol.
Wakishamaliza ndio hii yako. Wakishamaliza ku post, alafu uta invite CEO aanze kuendelea na remarks. No questions.
Okay. The report which I've just given highlights on is the one that is being showed to all of us by our chairperson, Commissioner Gachoka, and Director To on behalf of the CEO. Thank you very much. They wanted it for a photo session so that tomorrow able to cover it.
That's okay.
Yeah.
Okay.
So, yeah, okay. So I want to invite the Director of Legal Services, Mr. To, to come forth to make a few remarks on behalf of the CEO and also to invite the chair to speak.
Thank you, Mr. Okong'o, Chair of the Commission, Commissioner, Directors present, fellow colleagues and members of the Fourth Estate. Good morning. Mine is to deliver a speech on behalf of the CEO, but for the sake of time, I think the statistics and the recommendations have been well spelled out by Mr. Okong'o. So the report of the CEO will be shared with the members of the Fourth Estate and also will be uploaded for all of us to internalize the message of the CEO. But of importance is that we are calling on all Kenyans to support the fight against corruption. We are also calling for continued support of the government and the development partners to support the war on corruption. So with those few words, I wish to take this opportunity to welcome our chairperson and to also thank him for coming to launch this Report today. The chairperson of EACC, it's now my singular pleasure to welcome you to address the congregation and launch the report. Thank you. Let's applaud him.
Just get this one, sir.
Okay.
Thank you so much, Mr. Too, commissioners who are present, especially Commissioner Gachoka, the staff of EACC, members of the media, our guests, good morning or good afternoon. Good morning. Thank you so much. First, I want to express my gratitude to all of you for providing an opportunity to be present at this very important function. Also, thank the media for coming to cover and grace our occasion. Allow me an opportunity to welcome all of you at this launch of the 2018 National Ethics and Anti-Corruption Survey. At the onset, may I give the Commission's thanks to the staff of EACC for the work they have done. I want to thank you because of the teamwork that we are experiencing at the Commission. The fact that you are doing work professionally as a team emphasizes our seriousness in the fight against corruption. And perhaps to recognize those people behind the work that has just happened. For most people who hear about EACC, they are not perhaps aware that we have various directorates that work together to bring our work to conclusion. Perhaps I want to take this chance to welcome them. And first, the Directorate of Preventive Services, which is headed by Mr. Okongo. And all the members, can you stand, please, who serve in that directorate? Thank you so much. Then, okay, you can sit. Then we have those who are in the research department. Can you stand? It's part of it, but the researchers now. Yes, Aluda and your sister there. Thank you for the work, all of you, for what you did. Let's clap for them. Then we have the Department of Legal, Director of Legal Services. You can stand. People know that EACC operates. Those are our lawyers, a few of them. And so when you get cases, these people will have gotten cases from another department called investigations. Directors of investigations, please stand. I know you don't want to be seen very clearly, but Mr. Mahiva is leading that at the moment. Thank you so much for coming. Now, these are people who, when the report center gets a report, they take it through analysis, they take it through another committee evaluation, and they then take it over to the legal department, and then the legal department will later on bring it up to the enforcement committee of the commission. And I am very grateful for what you are doing. We have the other Department of Leadership and Ethics. This is integrity issues. And that's our director. Who are the members? Fine, they are busy doing integrity issues. Thank you for the work you are doing at the moment. Now, today we are celebrating the work of the preventive services, and the Commission has then released this 2018 survey. I'm not going back to what has been said on the statistics, but perhaps to add our voice is that the Commission is determined, in collaboration with the multi-agency stakeholders, to ensure that corruption is limited in this country. And some of the recommendations that we have provided as the way forward, as a multi-agency approach, is one, to strengthen the need of expediting the hearing and the disposal of corruption cases by setting timelines. We will want to see that corruption cases have timelines so that a case does not go on until all the witnesses die, and then it becomes not interesting at all. And therefore, we are asking the lawmakers To put this into law. We are also stepping aside, we are also asking that a law be made for officers to step aside, state officers to step aside when under investigations or charged for corruption. We are happy that this has happened by a ruling from the court, and that's a celebration. We want this to be affirmed in our law that once investigation is taken, a state officer should step aside to allow investigations that are not influenced by the person in the office. We also want measures for engagement of seized, measures of management of seized property, or those ones that we recover. After money or property has been taken, we want a proper law that helps manage these assets that we recover. Of course, we know where they are, but we want to strengthen that. We also want a law that will provide us for unrestricted access to financial declarations, so that when people declare their wealth, we are able to access them by all agencies responsible for enforcement of anti-corruption measures. We also want to strengthen the public audit system and the regulation of virtual currencies, among others. So these are areas where, together with the multi-agency teams, we are recommending for laws to be made. Now, arising from today's presentation and what we will be having in that booklet, I can single out about 5 issues. One, that the counties in the semi-arid areas, I noticed there, are leading in corruption. And I think this is something that must be looked into. That the ASAL region counties are supposed to be avenues for development. But when you see that their corruption demand, bribe in an ASAL county is very high, that sends a message that now the commission has to focus there, find out why people are not getting services, why they have to give a bribe, and yet equalization fund is taken to those counties. That's one. Two, I think that Kenyans are thinking that the war against corruption by government is going well. There's a commitment by government to fight corruption. I can see that general concept coming out of our survey. And I think we shall continue to strengthen our efforts to make sure that we bring on board as many Kenyans as possible. Over 30% of Kenyans, from what I saw, was actually ready to support the war on corruption. They say, if given an opportunity, they can fight corruption. For me, that's significant, because if we can get the 30% of these Kenyans together with us, then we can easily win the war on corruption. So go ahead and encourage them and find these people and rob them into the fight against corruption. The other thing that has come out for me is that we as Kenyans are not patient. We are in a hurry to go somewhere else, and therefore we must pay the bribe to get the service very quickly. I think for us to fight corruption, let us also take care of that culture of impatience. The culture of impatience. Because we are in a hurry, and therefore to hasten the service, we must pay the bribe. But coming from this survey that we have today, the fact that those who paid the bribe were able to be given the services, that's very worrying. And I think it's a warning, a message to the public servants that a service that we provide is a service to the people of Kenya. It is not a trade. You don't go to the office to make business. So that you give a service, you are bribed before you serve. It's unfortunate because it is happening at the Register of Persons. It's happening in the hospitals. And you know, a patient is a person that is sick.
And you want this person to pay in order to be treated. It is happening in the villages. You have seen the elders there and the chiefs. So public servants are paid from the taxes to offer free service. And free service to Kenyans is service to God. So I think this survey is so good that it's helpful for all of us. And the average bribe, of course, I am happy it has gone down, although it's high in some places. But I think perhaps because the economic situation is not allowing that. But I think we should stop it. Another area that is of great concern, which I think all fighting corruption must look at, is procurement. The fact that this survey has shown that most of the corruption is taking place in procurement areas, again, is a pointer to poor service delivery by our public servants. And therefore, as a commission and our partners in fighting corruption, we shall have to strengthen our work when it comes to procurement services. Otherwise, I take this opportunity to thank all of us who have come this morning to receive this report. And I want to urge all departments in government and all Kenyans to make use of this report, and all of us who are fighting corruption in helping to give our country a good image as we fight corruption. Let us together be humble. You know, humility pays. Let us be compassionate, because when you are compassionate, you are taking care of your friend. And let us be fair in all the things we do. And so may God bless all of us, and may this survey of 2018 become a tool for government services to be improved. May God bless Kenya. Thank you.
Thank you very much, Chair of the Commission. Can we give him another round of applause? We have come to the tail end of the program.
Wakati huu mpenzi mtazamaji, kuna mengi yanajitokeza haswa baada ya aliyekuwa mwanasheria mkuu Amos Wako kukatazwa kuingia katika eneo la Marekani ama nchi ama taifa la Marekani, na sasa EACC inajitokeza moja kwa moja kuzungumzia swala na jinsi ambavyo ripoti yake itakabiliana na masuala ya ufisadi. Lakini bila shaka ripoti yetu Zablon Macharia amekita kambi katika maeneo hayo ili kukusanya taarifa, na baadaye katika taarifa zetu saa 1, saa 3 vile vile katika upeo na saa 10 shina la upeo, bila shaka kutakuwepo na utathmini kwa undani kutoka kwa mwanahabari wetu. Lakini mpenzi mtazamaji, kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, mkoko unaalika maua kama mkawa wa kula, maana kuna mengi ambayo tumekuandalia. Nikiona wanafunzi wa chuo cha Mount Kenya University, chuo cha Mount Kenya bila shaka, Winnie Njoroge, vile vile Benjamin Maitha na Rehab Wamboi, wote wamekuja siku ya leo ili tuzungumzie suala hili la kuwa mwanafunzi katika uandishi wa habari, tofauti ya mwandishi mwanafunzi na mwandishi wa habari ambaye ametoka katika shule na sasa anawinda kazi ama yupo kazini ni nini. Kuna mwanafunzi ambaye yupo katika tarajali au internship na mwanafunzi ambaye bado hajapata nafasi katika uandishi. Winnie Njoroge, kabla tukwende moja kwa moja katika makao makuu EACC, kuna swala ambalo liliibuka hapo kubwa kwamba ulikuwa unasoma katika chuo kingine kabla uje katika chuo cha Mount Kenya.
Naam, nilikuwa katika chuo kikuu cha Masai Mara kutoka mwaka wa 2015 mpaka mwaka wa 2017, ndipo nikaona hakuna kitu ninachopata kutoka chuo hicho.
Kwa nini? Kwa nini? Mbona unasema hivyo kwa nguvu fulani kwamba una uhakika mwingi zaidi?
Kulikuwa na matatizo kwa sababu ukiwa mwanahabari unafaa kuwa na zile
masomo tekelezi, practicals.
Unafaa kuwa na hayo masomo, lakini mle tulikuwa tuna theory peke yake. So nikaambia mzazi wangu hakuna kitu ambacho
Lakini hadi wakati ambapo tutathibitisha ndo tutakubaliana naye, maana chuo kingine vile vile kiko na hadhi yake, labda mpaka wakati tutathibitisha. Lakini MKU ukaanza safari yako tena kwa mara nyingine, shikilia papo hapo Maitha.
Yes.
Uandishi wa habari, tamaa yako na raghba au passion ilikuanza lini?
Tamaa yangu na huo msukumo ulinipata nikiwa mtoto mdogo, wakati nilipokuwa nikisikiza KBC, wakati wa watu kama Chalo Juma, ya watu kama jamaa alikuwa anaitwa Chalo Juma, alikuwa anasoma taarifa.
Anaitwa? Alikuwa mweupe kabisa kwa ngozi yake, sio?
Naam. Nilipenda kuiga sana ile sauti yake. Hivyo nikichunga ng'ombe huko nyumbani, nikilisha huko kidogo, naanza tu kusoma taarifa za uongo huko. Hivyo ikaanza
Hakuna wakati mmoja mamako alikufukuza jinsi ambavyo mimi nimekuja na gazeti mamangu akanifurusha?
Kidogo waliweza kuniambia mimi hataki kelele zangu, hizo ni kelele tu, lakini kidogo nikakunja kucha zangu nikakunja, lakini nikasema baadaye nitafungua alafu nitatokea.
Naam. Kuna mahali ulifika ukawachana nayo kwa sababu ya kelele ambazo zilijitokeza. Shikilia papo hapo. Rehab, safari yako ni ipi haswa? Tofauti ya hawa ni nini?
Mimi nilipenda sana kuwa katika televisheni. Hatukuwa na televisheni kwetu, kwa hivyo nilikuwa naenda kwa neighbor.
Wakati huo.
Na kila wakati nilikuwa napenda kusimama nyuma kwa sababu nilidhani ukisimama nyuma ya the box utaonekana, lakini haikufanyika. Hivyo basi nikapenda sana ya kwamba nikikuwa mkubwa niweze kufanya ifanyike nikuwe hapo.
Naam.
Nikaenda katika televisheni fulani, Njata, inaitwa Njata na
Nataka kwanza kabla tuende mpaka kiwango ambacho umefika, kuna safari hii ya kwenda katika shule ya msingi. Wewe Winnie umejitokeza katika shule chuo kikuu, sio tayari ni chuo kikuu, lakini safari ukiwa mdogo ulitambua una talanta?
Naam. Nakumbuka kuna rafiki wetu wa karibu sana anaitwa Mike Jenga. Alikuwa kama a source of motivation. Alikuwa ananitia motisha kila siku kwa sababu nilikuwa napatana naye nikiwa mdogo, mamangu alikuwa ananiacha kwao. So wakati alipopata kazi yake ya kwanza ya naam, ni mtangazaji.
Mjenga ni mtangazaji
So wakati alipopata kazi yake ya kwanza nilimsikiliza kwa muda mrefu sana na nikaanza kumuiga. Akaanza kuniambia unaweza kuwa mtangazaji mzuri.
au kumuiga au kwenda na base kama mwanaume?
Na nilianza tu kumuiga, akisema kitu narudia, kwa sababu nilikuwa katika darasa la kwanza. Alipokuwa anazungumza narudia kile ambacho alikuwa anasema.
Ufahamu wako kwamba unachofanya baadaye itakuzamisha katika uandishi wa habari ulikuwepo, ama ni kwa sababu ulikuwa mdogo ukapata hisia tu kwamba?
Nilipata hisia na pia marafiki na jamaa zangu walikuwa wananiambia kuwa naweza kuwa mtangazaji mzuri, kwa sababu nikiwa nyumbani sikuwa na nyamaza, lazima ningeona kitu ambacho kina trend.
Shikilia papo hapo mpenzi mtazamaji, ili uwe mtangazaji mzuri lazima ukuwe mbwabwajaji. Unasema Kiswahili kwamba yule mtu ambaye apumui anazungumza sana, tunaita kubwabwaja kwa Kiswahili. Sasa mimi mara moja, hata mimi nilikuwa katika kiwango chako ambapo mimi mwenyewe si nyamazi. Maidha, darasa la kwanza shule ya msingi ulikuwa darasa la ngapi ukitambua kwamba una talanta?
Naam. Tuseme ya tatu. Ya tatu hapo ndo nikaanza kupata mwanga kidogo naweza fanya wanahabari. Nikasema tu siku moja nitakuwa nitaonekana kwa TV ama nisikike kwa redio, kwa sababu nilikuwa nafanya tu vituko darasani. Kidogo nasimama mbele ya wanafunzi, nawafanyia tu mzaa mzaa, kama tu nashika tu karatasi, uongo uongo tu, nasoma taarifa ambayo.
Utakosa mbinguni kwa sababu sema uongo. Tena kitu kimoja, Rehab, mimi ningeangalia redio kuna mende wangetokea. Nadhani watangazaji wametoka kupitia redio. Nataka safari yako katika utangazaji. Ni baadhi ya safari yangu mimi, lakini wewe umesema ulikuwa nyuma ya runinga kila wakati ukifikiria kwamba labda utaonekana.
Naam. Naam. Lakini tuseme tu kwa sababu hakukuwa na resources, sikujua ya kwamba ninaweza taka kufanya kitu ambacho ni course ambayo ni mass communication. Na nikiwa mdogo nilikuwa na low self esteem sana. Kwa hivyo baadaye tu ndo nimekuja kutambua ya kwamba naweza fanya mass communication.
Kumaanisha katika shule ya msingi wewe mwenyewe kuingia katika
Sikujielewa sana.
shule ya upili vile vile labda?
Shule ya upili pia nilikuwa pia na low self esteem. Kwa hivyo kitu kama utangazaji ambayo inahitaji uonekane na watu wengi, kusema kweli mimi singependa, lakini wito na upendo tu ulikuwa ndani yangu, lakini niliogopa sana.
Kwa sababu ya low self esteem.
Yeah.
Winnie, umemaliza shule ya msingi, kuingia kidato cha kwanza, kidato cha pili, cha tatu, cha nne, upeo wako katika utangazaji ulitokea wapi?
Naam.
Nikiwa katika kidato cha pili ndio niligundua kwamba ninapenda utangazaji sana.
Zaidi.
Na nikajiunga na chama cha wanahabari, kwa kimombo that is journalism club. So nilipomwambia babangu akaniambia hapana, nataka uwe daktari. Nikaziba masikio nikaendelea kwenye kile chama. Kwa hivyo tulikuwa tunakusanya habari, tunatangaza kwenye parade. Na mamangu alikuwa anapenda sana. So hiyo ndio ilinitia motisha nikiwa kidato cha pili nikagundua kwamba naweza kuwa mwanahabari mzuri. Na nikatia bidii nikasema lazima niwe mwanahabari na siku moja babangu anitazame kwenye runinga.
Kidato cha nne ulipoondoka, bila shaka ukakamilisha kama umetambulika katika shule ya upili hatimaye. Nitarejea hapo hapo. Benjamin Maitha, ulipoingia moja kwa moja katika shule ya upili, uliendeleza tasnia ya utangazaji,
Yes. Naam. Iliendeleza kabisa. Maanake hapo ndipo nilipata fasihi na katika kitabu ambacho tulikuwa tunasoma cha Mstahiki Meya. Sasa ni
tamthilia ama riwaya?
tamthilia. Yeah. Na nikaanza kuwa mwigizaji. Yeah, nikajiunga na waigizaji sasa wa shule. Tunafanya tu kama wale wengine ambao wanakuja kwa kulipwa vile wao walikuwa wanafanya. Sasa tukaanza kuwaiga. Alafu nikaanza tu. Alafu katika form 2 hapo pia tulianzisha club ya journalism ambapo nilikuwa mwanzilishi maanake sasa hapo haikuwa ndogo, haikuwa ndogo, lakini hakuna mtu ya hakuna.
Ulikuwa mwanzilishi? Shule ilikuwa ndogo labda, lakini hakuna watu walitambua kwamba kuna watu ambao wanapenda utangazaji,
Pia nilikuwa mwandishi wa shairi. Walimu walipogundua kwamba naweza andika shairi vizuri, sasa wakaanza kunipatia vitabu kwa sababu walijua napenda kusoma mashairi sana na pia hadithi fupi fupi.
mashairi.
Hivyo nikakuza tu.
Ukajipata sasa kama mmoja kati ya watu ambao wanaendeleza shughuli ya utangazaji katika shule ya upili.
Naam.
Shule ya upili wewe umekwepa kwa sababu tayari ya low self esteem.
Nimekwepa kwa sababu ya low self esteem. Yeah.
Hatimaye low self esteem ulipigana wewe mwenyewe ama ulisaidiwa?
Nikiwa kidato cha tatu niliweza kufanyika class coordinator.
Ulichaguliwa? Kwako kunaonekana moja kwa moja, naona mpiga picha wangu George tayari anafanya hivi kumaanisha kuna neno linaanza kumwingia. Kuna utakatifu katikati. Winnie, unapomaliza maombi yako ama katikati ya maombi yako kuna sentensi kubwa ambayo inajitokeza kwamba naomba tafadhali nifanye mtangazaji.
Naam, kwa sababu hilo ni jambo ambalo liko ndani yangu na ninajua kwamba miaka ijayo ninataka kuwa mahali na ni lazima nitie bidii, na bila Mungu hatuwezi.
Naam.
Ndipo ninapomwambia
Bila Mwenyezi Mungu hatuwezi. Kauli yake unashabiana nayo haswa?
Kabisa. Naam. Kwangu mimi nikiamka asubuhi, kwa sababu saa hizi hadi sasa na huwa naishi kwa hostels lakini za nje ya shule.
Ni bweni.
Ni bweni. So nikiamka nasema tu kila mtu hujua kwamba nimeamka, manake naanza tu ya kelele barabara kabisa.
Kelele zako.
Mpenzi mtazamaji, shukrani sana kwa kuungana nasi Popote ulipo, watu wote wanajua ni saa 12 sasa, watu washajua.
Tayari kwa sababu ya kitu kimoja wanasema Waswahili kuondoa madende kooni.
Naam. Yeah. Nikishaamka wanajua Benjamin ameshaamka, ni saa 12 sasa. Ungana nasi popote ulipo, kumbuka kututumia ujumbe mfupi kwa 22669 ama pia kwa mtandao wa Facebook.
Hiyo 2266 ni yako wewe mwenyewe.
Ni yangu mwenyewe.
Una gani tu wewe mwenyewe kutoka mahali.
Naam.
Rehab, huyu bingwa ni chale ama comedian kimpango. Wewe haswa ni nini unaanza nayo asubuhi?
Kwanza kabisa niseme ya kwamba nimeokoka, napenda Yesu.
George, unasikiza eh?
Kwa hivyo nikiamka mwanzo naomba, nashukuru Mungu kwa sababu ya kuamka. Napasha maji moto, napenda maji moto asubuhi na kunywa, alafu nasimama mbele ya kioo. Ndatumia lugha yenye mimi hupenda kutumia. Amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wakwa nyendete muno, ni wega ni undu wa guthii na mbere kunyitanira na ithuĩ.
Kikuyu. Subiri kidogo, nafasi itatokea. Sasa wewe ndo unazungumza sana Kikuyu asubuhi, watu wanaanza kutanabahi ni nani amekushaamka. Kuna mawingu ambayo yanaondoka kwa minajili yako kuzungumza lugha ya mama Kikuyu, sio?
Ya, naam.
Kuna arafa moja imekuja na nasema go Ray, sijui Ray ni nani?
Ni mimi.
Au unaitwa Ray eh?
Aha.
I'm proud of you girl.
Shukran.
Natazama kutoka Bypass. Na mimi hajaandika jina lake, lakini mpenzi mtazamaji, kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, kikao cha wanahabari, kauli mbiu sasa hivi ni wanahabari na wanahabari na wanafunzi au wanafunzi wa wanahabari haswa. Utupigie simu mpenzi mtazamaji, kama wewe unalenga kuwa mwandishi mpevu katika tasnia hii ya uandishi wa habari, tutumie arafa kupitia 22047 22047, na vile vile utupigie simu kupitia nambari iliyo chini ya kiwambo chako, na bila shaka tutawasiliana. Kama unapania kuwa mtangazaji, wewe mdogo unatazama runinga ya TV47 sasa hivi na unawania siku moja kupata nafasi hata wewe kuwepo katika mawanda haya ya utangazaji, tueleze ni nini. Wewe ni mama, wewe ni baba na mtoto wako anawania nafasi ya kuingia katika chuo chochote kile kusomea utangazaji, atafanya nini ili aingie katika nafasi ile? Kuna kitu kikubwa Winnie na mimi na Benjamin na Rehab kinajitokeza kubwa. Watu wengi hawajui katika kuingia kusomea utangazaji kuna vidaraja. Kuna mtu ambaye atapata alama yake akwende katika astashahada certificate, akwende katika stashahada diploma, akwende katika shahada degree, na baadaye ingie katika uzamili masters, na baadaye akwende katika uzamifu. Kwa vidaraja hivi vyote kunahitajika, kuna hitaji fulani ambapo ama kiwango fulani cha grade ya form 4. Nini haswa?
Mimi kulingana na vile vile ambavyo ninaweza sema,
Nataka unipatie tu approximation, usitaje lako hewani.
nadhani kuwa lugha ndo kitu cha maana. Grade pengine haitajalisha sana, lakini lugha, kwa sababu ukiwa mwanahabari lazima utumie lugha ya Kiswahili ama lugha ya Kiingereza.
Lugha ya Kiingereza.
Kwa hivyo mtu anapokuwa katika chuo, katika shule ya upili, ni lazima sana kama unataka kuwa mwanahabari utilie maanani lugha.
Bila shaka Maitha, vile vile lugha nilikusomea mimi lazima pawepo hesabu.
Naam. Naam. Kidogo rejea swali lako kosea.
Na ni hivi kwamba ni grade ipi ambayo unazingatia kama unafanya stashahada ama shahada?
Naam.
Tuseme zungumzie lako kwa sababu labda pengine uko katika shahada.
Naam. Kama unataka kusomea shahada lazima ukuwe na alama ya cha ama C plus.
Tunaita
Cha
chanya. Nimepata vizuri. Haya, twende kazi.
ya C chanya. Ama pia kama unataka kufanya astashahada certificate kama ulivyosema, C minus na D plus.
Subiri kidogo tuchukue simu.
Naam.
TV47, hujambo?
Jambo
Karibu sana bingwa, naamini unatupata vyema eh?
moja napata kabisa live and direct.
Uko wapi kaka?
Githurai 44.
Aha, karibu sana bingwa.
Yes.
Aha.
Na watizama naona hapo mnafanya kazi nzuri kabisa.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu mkubwa.
Yes.
Aha.
Waambie hao wajitie moyo kabisa, maana hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Kabisa, umesikiza eh?
Kabisa.
Yes, hasa huyo mwenye ameongea Kikuyu, Kikuyu yake iko shwari kabisa.
Na mimi wakati kabla uondoke, Ninaamini kwamba atarudia.
Naam.
Sasa usiondoke katika kiwambo chako, kalia papo hapo, usibonyeze kibonyonyo, unasema hivyo.
Waambie kwamba watakaposhikilia hatima yao watafika kilele.
Naam. Na labda kabla uondoke. Amekata tayari. Rahab.
Yeah.
Tayari amejua kwamba unatambua lugha ya mama. Nakupatia nafasi kabla tuhitimishe upeperushe moja kwa moja, maana na tayari ushapata mashabiki katika lugha hii. Bingwa moja anasema anaitwa Kanyari, natazama kutoka Thika. Rahab ni mwandishi halisi na unipa motisha sana katika uandishi. Hongera.
Asante.
Rahab. Watu wanakutazama sana bwana. Mtazamaji, kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, nirudie hivi kwamba tutumie arafa kupitia 22047 22047, na bila shaka tutawasiliana moja kwa moja. Piga simu popote ulipo kutumia nambari iliyo chini ya kiwambo chako, na bila shaka tutawasiliana, tuzungumze, patie motisha kama wewe ni mama, wewe ni baba, na vile vile unasubiri mtoto wako akwende katika chuo kile kusomea utangazaji na vile vile afuzu kama mtangazaji ambaye ni tajika katika ardhi ya Mwenyezi Mungu nchini Kenya. Winnie Rahab, nafasi yako naona ndakupatia Kikuyu kidogo, maana sielewi, lakini ulipotamka maneno yako yale yalikuja kwa ufasaha mwingi. Kwako Winnie, nguvu yako iko wapi? Kiswahili, Kiingereza? Ndo kuna swali lingine ukishajibu hilo.
Nikidhani nguvu yangu sana iko katika lugha ya mama ambayo ni Kikuyu.
Maitha, naona uko katika nguvu yako wapi kwanza kabla tu?
Kwangu Aha, Kiswahili kimekuwa ndugu yangu. Naam.
Tata. Maana unaamka nayo. Sasa nadhani kulingana na mwelekezo wangu Emmanuel Nonda anauliza swali moja kwamba huoni ukiegemea lugha ya mama peke yake utakosa nafasi ya kazi?
Pia ninapenda lugha ya Kiingereza. Ninapenda sana na wakati mwingi ninapokuwa
Subiri kidogo, katiza hapa. Pole sana, kila wakati unapozungumza kuna simu inaingia. Robert, hujambo? TV47, kikao cha wanahabari. Tunampoteza kwa bahati mbaya. Naamini ukipata nafasi Robert, rejea hewani kwa sababu tunataka kujua hivi, na vile vile watu wa Narok naarifiwa kwamba mnatazama sana runinga ya TV47. Asante sana Rahab. Mbona watu wanapenda Kikuyu chako umetamka ya ndani sana, kwa sababu kuna rafa nyingine inakuja hapa. My Kikuyu, mtoto wangu wa Kikuyu nakupenda zaidi, zaidi, anaitwa Harriet Mwai. Unatamka, anasema unatamka Kikuyu kwa njia iliyo safi zaidi, anakutazama akiwa Embakasi. Bila shaka mpenzi mtazamaji, endelea kututumia arafa, utufahamishe unatuangalia ukiwa wapi. Na kikao cha wanahabari tunazungumza na Winnie Njoroge. Tuchukue simu kutoka Kangundo. Hujambo, karibu sana TV47. Kuna itilafu mahali, lakini najua bila shaka jinsi ambavyo ulianza mwanzo kutamka neno la Mwenyezi Mungu atatuonekania, sio?
Naam.
Naam. Nilikuwa nauliza swali moja, huoni kwamba ukiegemea labda pengine ujue Kiingereza peke yake na Kikuyu peke yake, labda pengine utakosa nafasi katika mawanda haya? Maana sasa hivi watu wanaajiriwa wanajua lugha zote, lugha ya mama, lugha ya Kiingereza, Kiswahili na vile vile wengine wanamesoma vile vile masuala ya kamera, editing, hizo zote. Huoni kwamba utapoteza nafasi ya kazi?
La, ninaamini kila safari huanza na step moja, hatua moja.
Na hatua moja.
Si lazima uanze na kuwa mwanahabari like unasoma taarifa, labda wewe ni reporter. Ninaamini unaweza anza pia kwenye kamera na papo hapo ndipo mtu atakapogundua kuwa una talanta. Naam.
Naam, Maitha, wewe umeegemea sana lugha ya Kiswahili, huoni hili litazamisha jahazi yako haswa katika
Naam. Nimesema kwamba napenda Kiswahili sana, lakini si kwamba nimelimitiwa ama nimejidhibiti kwa Kiswahili tu. Kizungu huwa nafanya na lugha ya mama, lakini sipendi lugha ya mama sana. Lakini naifanyanga vizuri nikiwa nyumbani, si huku.
Kwako Naona sana unazungumza lugha ya Kikuyu. Hauoni kwamba nafasi yako ni finyu katika tasnia hii?
Ukiangalia YouTube channel yangu Rahab Wambui, anafanya katika lugha ya Kimombo. Kwa hivyo niko sawa lugha ya Kimombo na pia Ya Kikuyu.
lugha ya mama. Watu wengi wanakopa lugha ya Kiswahili, lakini sidhani kama hilo linajitokeza. Baada ya kufika mwaka wa 4, upo katika mwaka?
Mwaka wa 3.
Mwaka wa 3. Na mimi wanasema 3.1, 3.2, yako ni
3.1.
4.1.
4.1.
4.2.
Unakamilisha.
Nakamilisha.
Wacha nianze kwako sasa kwa sababu unakamilisha. Ukikamilisha unalenga nini?
Nalenga kupata kazi.
Haiji mara moja hivyo.
Najua na nimejitayarisha.
Swali kubwa nitauliza baadaye. Subiri papo hapo. Unalenga nini ukishatoka moja kwa moja kwenda wapi?
Kama alivyosema pia mimi nataka niingie katika kazi na nijiendeleze.
Winnie, kabla niseme yako, sitaki kupokonya, sema wewe mwenyewe kwa sababu naona ni kama sote tunatafuta hela.
Naam, sitaki kusema mimi si Mkikuyu, mimi ni Mkikuyu, kwa hivyo pia mimi nataka nitafute kazi.
Nina swali lingine.
Naam.
Katika mawanda ya waandishi wa habari, tasnia yetu kwa kila wakati unapoingia katika tasnia hii unaanza kwanza kujifunza masomo tekelezi, practicals. Kwa sababu wakati mmoja au mwingine chuo chetu ama vyuo vingi humo nchini havizingatii masuala ya masomo tekelezi. Ukitoka papo hapo lazima ukwende kufanya masomo tekelezi, practicals. Amini usiamini, huenda ukakumbana na changamoto ya kutolipwa. Tasnia ya uandishi wa habari nadhani kuna tofauti na tasnia zingine. Labda utueleze, kwa sababu ukiingia hapo ukose pesa utafanya nini?
Lazima kwanza ukuwe umefunguka akili na ujue ya kwamba nafasi zipo, ni watu hawajajitayarisha kwa sababu ya hizo nafasi. Kwa sababu mimi niliketi nikajiuliza swali moja, nikimaliza shule niingie katika interview room, tuingie watu watano.
Nitafika kwa interview, endelea.
Tuingie, ni nini kitanifanya nikuwe tofauti na wengine na kifanya ya kwamba nitapewa hiyo nafasi mwingine anyimwe. Basi nikajitayarisha, nikatengeneza YouTube channel, nikatengeneza content na nikatafuta audience. Kufikia sasa niko na subscribers nadhani wanafika 300 na niko katika mwezi wangu wa 3.
Na umeingia mwezi wa 3 katika maonda yale, lakini wewe tayari haulengi hela.
Nalenga kuzungumza na watu na kutransform, kutengeneza content ambayo itasaidia mtu.
Baadaye nitarejea kuzungumzia haswa ni nini kilichopo katika channel yako ya YouTube. Maitha, sitakudanganya na kuambia ukweli kwamba unaingia katika tasnia ya uandishi wa habari kuna changamoto zake.
Naam.
Papa hapa utakapoambiwa unafaa ufanye tarajali yako bila ya malipo au attachment, utafanya nini?
Naam, si jambo ngumu sana hilo kwa sababu nitachukulia tu kwa sababu naendelea kujenga ile tajriba kwa sababu nimejikita sana hasa katika camera work na editing. Ya huwa nafanya mambo kama hayo. Hivyo hata kama nitakosa kazi nasema kwamba nitajiajiri kwa njia moja katika kamera kupiga picha ama kuchukua video.
Wewe mwenyewe. Lakini malengo yako mazuri, ijapokuwa sasa kujiajiri kwenyewe, utajiajiri kufanya nini na kuna kile ambacho kinafaa kifanyike? Hilo ni swali, shikilia papo hapo, na vile vile nitauliza swali moja ukikuja katika mawanda ya waandishi wa habari. Mpenzi mtazamaji, hawa ni wanafunzi ambao wapo siku ya leo katika kituo chetu hiki makao makuu runinga ya TV47 kuzungumzia moja kwa moja changamoto ambazo mwanafunzi wa uandishi wa habari anapitia na vile vile kutueleza bayana ni nini kilichoko ndani ya moyo wao haswa kuhusiana na uandishi wa habari. Lakini tukirejea, nataka kujua wanaweza kaa katika uandishi wa habari bila malipo kwa muda upi? Usiende mbali.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kusalia nasi. Kilicho hewani kikao cha wanahabari, na majaliwa ya Mwenyezi Mungu nina wanagenzi, wanafunzi wanaopania kwa watangazaji hivi karibuni, haswa Rehab Wambui ambaye yupo katika mwaka wake wa mwisho kuhitimisha masuala yale ya kusomea uandishi wa habari. Vile vile Benjamin Maitha na Winnie Njoroge wote wamekuja mamoja siku ya leo ili tuchanganue kujua kunani katika masuala yale ambayo yapo katika shule. Wakati mmoja, Rehab, nianze kwako. Kuna changamoto ambazo zinajitokeza kama wewe ni mwanafunzi wa uandishi wa habari.
Ukweli, kwa sababu mara nyingi unajipata umetoka katika shule ya upili, umekuja labda wewe ni wajab, umeletwa tu na serikali, hujielewi, labda hata hupendi uandishi wa habari, umewekwa tu, basi unaenda tu darasa lakini hauna huo mwito, na kama una hiyo gift ndani yako bado haujajielewa vizuri. Kwa hivyo unajipata unalegea tu, hakuna kitu ambacho unafanya.
Tufanye nini Maitha kwa wale kuna wanafunzi ambao wanaingia katika vyuo na wao wenyewe hawaelewi kwamba ni kozi gani ambayo nahitajika kusomea?
Kwa wanafunzi kama hao kidogo naweza waambia kwamba kuna waelekezi ambao wanaweza wakachambua, wakaanalyze hizo results na wakakuelezea una fit wapi.
Lakini Winnie, wakati mwingine mtu ana talanta ya utangazaji lakini anapelekwa kusomea hesabu na kemia.
Ninaamini kuwa jambo ambalo liko ndani yako na uko na motisha unataka kulifanyisha kazi, unaweza kubadili kosi, kwa sababu hata mimi katika chuo cha Masai Mara nilibadilisha.
Lakini hatimaye kuna mtu ambaye atajaribu kubadilisha lakini mwaka wake wa tatu ndio unawadia.
Ni kweli, mimi husema kwamba unaweza pata haupendi kufanya jambo fulani, lakini kama umetumia muda wako na umeona huwezi badilisha, jaribu vile unavyoweza kupenda hicho kitu. Na rafiki ambaye
Lakini Rehab, hakika kweli, wacha tulete katika dhana rahisi zaidi. Wewe umekwenda katika hoteli, umeitisha maharage, wakati huo ukaletewa viazi, na kusema ukweli ukila viazi tumbo linakukorobota, linakusumbua. Utaendeleaje kula viazi?
Wacha tuseme ya kwamba that's a different context.
Nataka kuleta kwa dhana rahisi haswa.
Najua.
Angalia, sitaki kuzilia mbali kwa sababu nataka nilete kwa dhana rahisi. Na kuna mtazamaji wangu ambaye anataka kuelewa zaidi. Nimewekwa, niko katika mwaka wa tatu, lakini kile ambacho nakifanya sikipendi.
Naam. Jiulize swali, umetumia muda mrefu. Hili ni jambo, kama unaweza badilisha, basi badilisha.
Lakini tayari serikali inaweza kataa Maitha kwamba hatuwezi badilisha ama ule muungano ama seneti ya chuo itasema hatuwezi kukubadilisha.
Lakini kama huna uwezo,
Naam, wakikataa unaendelea unahitimisha na kisha unarudi ulipokuwa unataka sasa.
Hela Winnie zimekwenda tayari.
Naam, ni jambo gumu kwa sababu wakati mwingine ukijaribu kumwelezea mzazi uko katika mwaka wa tatu na unataka kubadili kozi yako, itakuwa jambo gumu.
Kwanza kwako wewe mwenyewe ulisema kwamba mamako na babako walitaka kitu kimoja, kwamba uwe daktari.
Naam.
Ulifanyaje mpaka ukakubali nafasi hiyo?
Nilimtumia rafiki yao akagundua talanta yangu.
Aha.
Naam.
Ndio mbinu mpenzi mtazamaji unaweza tumia vile vile ukisukumizwa na mama na baba ufanye na kushurutishwa ufanye jambo ambalo wewe mwenyewe ulipendi zaidi. Na bila shaka laini yangu ya simu ipo wazi kabisa, tupigie simu utuarifu. Wewe ni mzazi ambaye unashurutisha mtoto atende lile ambalo alipendi, akifika mwaka wa tatu anaanza kughafilika ndani ya moyo wake na kusema kitu kimoja kwamba nitarejea kusoma kozi ambayo mwenyewe ndakamilisha. Kuna wanafunzi ambao wanapitia changamoto kwa Kiingereza tunaita thwarted passion. Mtu anasoma kile ambacho hakipendi na baadaye akimaliza anapelekea mamake shahada au vile vile uzamifu na kumwambia asante sana, nimemaliza, wacha nianze yangu sasa. Changamoto zipo zinajitokeza. Tutumia arafa kupitia 22047 22047 na vile vile utupigie simu kupitia nambari iliyo chini ya kiwambo chako, haswa kama naamini kuna simu moja inaingia kutoka Utawala TV47. Hujambo? Hujambo, karibu sana. Songa kidogo, songa kidogo mbali na runinga yako haswa.
Hello. Haya.
Naam.
Hello,
Naam, karibu sana.
naitwa Joy kutoka Utawala.
Naam, Joy. Punguza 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 sauti ya runinga yako ama utoke kidogo, maana kuna mwangwi au echo inaingia.
Haya.
Naam.
Ninge kuchangia kwa mada ya leo.
Naam.
Ninapenda kumpongeza kwanza Winnie.
Winnie,
Anafanya kazi nzuri katika uwanja wa habari.
Naam.
Na ningependa kuwapongeza wote watatu.
Naam.
Waendelee katika kazi hiyo na wasife moyo.
Naam.
Na wao ni wachanga bado, na pia waendelee.
Naam.
Na niko na furaha sana na Winnie ningependa kumpongeza sana, mwambie ni Leslie.
Leslie, kuna rafiki yako mmoja anakutazama.
Naam, tuko katika kwaya naye kanisani.
Ndio, ndio.
Anasema kitu kimoja, yeye ni mwimbaji vile vile.
Ndio, yeye ni mwimbaji, ni mhubiri, ni pia mtangazaji mzuri sana.
Na asante sana, tunashukuru.
Haya.
Endelea kutazama runinga ya TV47. Winnie.
Naam.
Na mimi ni mtabiri. Nafaa nilipe baadaye kwa sababu ya kutabiri kwamba wewe ni mhubiri.
Naam, nadhani
Nitauliza baadaye kuhusiana na swala hilo. Bila shaka unafanya vipi vyote viwili, utangazaji na uhubiri kwa pamoja. Nauliza swali lenyewe, mtazamaji kutoka Utawala, usikwende mbali, nataka kufahamu atakachosema kuhusiana na hilo, anafanya vipi ili awe mwimbaji mashuhuri katika kwaya. Rehab, kabla simu ije, swala zima ni kwamba kuna mzazi ambaye anasukumiza mtoto wake asome kozi ambayo haipendi, na mtu baadaye akishamaliza unapata mtu mmoja anapatwa na msongo wa mawazo, depression, mwingine anapata low self esteem jinsi ambavyo umesema, na mwingine vile vile anajipata babaya wakati wa kutafuta kazi.
Naam. Ni kweli, kwa sababu mara nyingi wazazi husema ya kwamba hii kosi ndio inalipa sana. Kama ukikuwa daktari utapata kazi na utapata pesa. Kwa hivyo mwingine akisema anataka kuenda kufanya wanahabari, anaambiwa kazi zishachukuliwa, televisheni zote ziko na watu, utaenda wapi?
Naam.
Lakini ni muhimu wazazi pia wajue ya kwamba kuna mwito ndani ya mtu, na kile ambacho mtoto anataka kukua, basi wacha akue hicho. Borake tu anajua kenye anasema, isikuwe tu mtu anaenda kufuata kitu alafu baadaye baada ya miaka 2 aseme tena sitaki hili.
Naam. Utakuwa unamtesa mtoto bila shaka.
Kweli.
Tuchukue simu moja bila shaka. TV47, hujambo? Naam, karibu sana. Hujambo? Upo hewani, tafadhali zungumza.
Hujambo?
Karibu sana bingwa.
Halo.
Karibu sana, nakupata vizuri.
Halo.
Naam, nakupata.
Jambo.
Karibu sana. Naamini simu yake kwa mawasiliano bila shaka unagundua kwamba kuna hitilafu katika laini yake ya simu, inakatika katika, labda pengine yeye hatupati vizuri. Mbaitha, hili ni lako.
Naam.
Kuna wazazi ambao wanasukumiza watoto. Haukuogopa laana kwa kwenda kinyume na alichotaka mzazi?
Kwa mara ya kwanza, acha kwanza nikwambie kwamba hawakukataa. Wakati niliwaambia naenda kufanya utangazaji,
Wewe uliungwa mkono?
Waliniunga mkono kwa sababu walikumbuka yale nilikuwa nikifanya. Utakumbuka kwamba nilikwambia, wanakumbuka vile nilikuwa napigia kelele.
Ukiwa mdogo. Sasa wewe ukawa na bahati nzuri kwamba wazazi wako walikubali, lakini tuchukue simu kutoka Narok.
Walikubali. Naam.
Hujambo TV47, karibu sana. Hello. TV47, hujambo? Kuna hitilafu kidogo katika laini ya simu, lakini bila shaka tukipata nafasi ya kuzungumza, wasiliana nasi kupitia 22047 22047 kupitia arafa bila shaka, na vile vile nambari iliyo chini ya kiwambo chako. Tuzungumze, mbona watoto wengi wanafanya kozi ambazo haziwapendezi? Wewe Winnie, ulipotoka katika chuo kimoja kwenda kingine, wazazi wako walipokea vipi?
Kwanza lilikuwa jambo ambalo ni gumu sana kumwelezea mzazi kwamba unatoka kwa job to a self-sponsored student. So niliweza kutumia mbinu ambayo babangu hangeweza kukataa kwa sababu unaelewa weak point.
Tutatuibia siri baadaye. Sawa, ulitambua babako kuna amelegea mahali, sasa natumia nafasi hapa.
Nimemjua babangu tangu nikiwa mdogo kwa sababu nimekuwa mwana wa kipekee kwa muda mrefu.
Mtazamaji, huyu ni Winnie, mhubiri bila shaka. Ana mbinu zake, anatumia nguvu za Mwenyezi Mungu kuhimiza babake ili apatie nafasi ya kuwa mtangazaji. Au kuogopa laana kwamba labda pengine babako atakasirika kuambia ulitupilia mbali shule ambayo nilikupatia?
La, sikuogopa laana kwa sababu kuna kitu ambacho nilikuwa nimemwahidi na aliona kuwa nimetimiza na lazima pia naye angenitimizia ili iwe draw.
Kweli. Lazima kingelandana kwamba yeye amekuahidi hii na umemwahidi hivi, sasa tutimize hatimaye.
Kweli.
Maitha,
Naam.
wengi wa wanafunzi ambao wanatoka katika kutafuta utangazaji, ari yao kubwa na msingi mkubwa ni pesa. Anaenda utangazaji kwa sababu anajua pesa zipo.
Kwangu, kwa maoni yangu, sidhani kama ni pesa, kwa sababu mimi msukumo wangu si pesa. Ni kwamba kinachonisukuma zaidi ni
Ni kutimiza passion.
kutimiza ndoto yangu, naam, kutimiza hiyo passion yangu kwamba nikuwe mwanahabari siku moja, nionekane kwenye hiki unasema kiwambo, unasema chombo cha televisheni bila shaka, nikifanya jambo ambalo napenda zaidi, kutangaza na kupasha watu habari bila shaka.
Naam. Rahab, kabla nikuje kwako, kuna arafa kutoka jamaa moja kutoka eneo la kwetu, anaitwa Franklin Kipngetich. Jina langu la tatu ni Kipngetich vile vile. Anasema natazama kutoka Sotik, endelea kutazama. Anasema nawapongeza wanahabari chipukizi. Na mimi shukrani zenu zitamfikia bila shaka. Tuchukue simu kutoka Narok, na mimi yule bingwa amerudi. Hujambo TV47? TV47 hujambo? TV47 hello. Laini yake ya simu ina katika katika bila shaka mpenzi mtazamaji, lakini kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, kikao cha wanahabari kipo hewani. Tunataka kufahamu mbona wazazi wengine wanasukumiza wanafunzi kufanya kozi ambazo hawazipendi, mbona wanafanya wanafunzi wajute, waseme kwamba hatimaye ndapeleka tu stashahada yangu kwa mama, nampatie namwambie na anza yangu, ama vile vile ajipate katika msongo wa mawazo na vile vile kujipata katika hali tete ya kutafuta kazi baadaye. Anasema anaitwa Margaret kutoka Nyandarua. Ningependa kuwapa moyo wale wanafunzi waendelee vivyo hivyo. Mimi ni shabiki wenu pia vile vile na shabiki mkubwa wa runinga ya TV47. Tuchukue simu moja kwa moja kutoka Thika. TV47 hujambo? TV47 hujambo?
Jambo.
Naam, karibu sana bingwa.
Asante.
Aha.
Aha, sasa mimi nataka kuchangia, nimeona hao wanafunzi na wajua wote wawili, Rahab namjua, najua Winnie.
Aha. Aha. Naam.
Ni wanafunzi wazuri sana. Rahab namtambua kwa Kikuyu, nimesikiza kwa channel yake akitangaza Kiingereza na Kikuyu sana, ako sawa pia.
Aha. Wewe vile vile mtangazaji?
Mimi si mtangazaji, mimi ni nafanya mambo ingine.
Ehe.
Mimi nafanya mambo na kamera, kupiga picha, so nimewaona picha wakifanya vitu zao.
Hujajaribu wakati mmoja kuwa mhubiri? Lakini kabla nikuachilie nikuulize swali moja.
Niulize.
Wewe ulifanya kozi ambayo wewe mwenyewe ulihitaji?
Mimi nilifanya IT, kitu yenye nimekuwa nikipenda.
Naam.
Na inahusiana kidogo
na utangazaji.
Utangazaji.
Naam, bila shaka kuna wakati mmoja nitakualika studioni bingwa tuzungumzie swala hili bila kimemeshi au chaja ya simu tunaweza kukosa nafasi ya kusoma arafa na kazi yako ndio hiyo, sio?
Nimeshukuru sana.
Naam, karibu sana bingwa. Amesema swala moja kubwa kwamba anamfahamu Rahab kwa sababu ya channel yake ya Kikuyu. Una runinga tayari kupitia YouTube?
Naitwa Moshi TV.
Mu?
Moshi.
Moshi.
Namaanisha nyumbani.
Naam. Nataka unielezee kidogo ni nini kilikushawishi haswa uanzishe ile runinga yako kupitia YouTube?
Nilijiuliza swali kama vile ambavyo nilikueleza hapo awali. Nilijiuliza ni nini kitanitofautisha na wengine ambao tutaingia pamoja nao interview room. Na nikajua kwamba nahitaji ya plus, nahitaji kitu ambacho wengine hawana, nahitaji audience kwa sababu television is all about audience. Lazima ukienda.
Uligundua lini? Kwa sababu ni mwanafunzi, ulijuaje kwamba runinga inahitaji watazamaji?
Ni kwa sababu nikitazama runinga naona ya kwamba watu
Lakini uko peke yako katika chumba chako, utajuaje kuna watu wanatazama runinga?
Watu arafa.
Wewe ni mwanafunzi, ukajuaje kwamba inafaa niwe na watazamaji?
Nina televisheni, nimeangalia, ninaona ya kwamba pia wewe nakuona unasoma arafa, watu wanapiga simu.
Naam.
Hivyo basi lazima ukiwa na kipindi, lazima watu wakuwe wanatazama.
Bila shaka.
Kwa hivyo lazima ukuwe na audience. Kwa hivyo lazima ningetafuta audience ili nikienda kutafuta kazi, niambie mwenye ananipatia kazi, nina audience wangu tayari. Hawa watu 500 wananifuata.
Unalenga wakati mmoja kuajiri watu katika runinga yako?
Sijafikiria hayo, lakini nikipata hiyo nafasi pia ni mzuri kupatia watu nafasi.
But nini mbadala ya wewe uko darasani, ni nini kingine ambacho unakifanya? Rehab tayari yako na runinga yake. Wewe
Mimi pia niko na channel kama hiyo, lakini si runinga vile vile. Lakini nikifanya show zangu huwa nazituma papo hapo, na pia najaribu kushare hizo links watu waweze.
Ni channel ya YouTube naamini.
Naam.
Okay. Vile vile Rahab, ni nini unafanya tofauti na utangazaji?
Kile ambacho ninafanya pasipo na utangazaji, mimi ni mwanabiashara mdogo.
Ulianza kusema kitu kimoja kwa okay.
Nilikwambia mimi ni Mkikuyu. Lazima niingie katika biashara. Pesa ni muhimu. Naam.
Na lakini labda kumpatia motisha vile vile mtazamaji ambaye ni mwanafunzi yupo chuoni lakini afahamu afanye nini kando na kozi anayoisomea. Mimi wakati ule nikiwa chuoni nilikuwa nasuka nywele ya kina dada kila weekend naingiza 5,000. Sasa labda ni kuwapatia motisha wale wanafunzi, nyinyi mnaweza waambia nini wanafunzi ambao sasa hivi ana channel, mwingine anasoma tu kwa sababu ya kumaliza kozi apeleke stashahada mashahada kwa mzazi wake?
Nitaambia mtu afanye kile ambacho anajua kitamsaidia. Kama mimi nilikuwa na nafasi ya kwenda kufanya kazi, lakini nikasema badala nifanye kazi, wacha nifanye jambo ambalo litanisaidia katika kozi ambayo mimi mwenyewe naifanya, ambayo ni ya wanahabari. Kwa hivyo all my time, wakati wangu mwingi natumia ku produce content ambayo naweka katika channel yangu ili niweze kugrow.
Naam, ni kwako hilo. Kuna mwanafunzi ambaye maidha hajafahamu but kando na kusoma tu darasani, kuna nini nafaa afanye?
Na mwanafunzi kama huyo sijui kama amejituma, sijui kama maono yake iko sawa, lakini
Nataka wewe mwenyewe upatie wosia, kwa sababu labda pengine anahitaji mtu wa kuzungumza naye ndio apate wosia.
naam, ni ajabu sana kwa sababu kama hujui ufanye nini kando na darasa.
Unakandamiza mwenzako maisha.
Naam, najaribu kumfungua akili, manake hufai kuwa tu hivi umejifunga tu kakun moja tu masomo peke yake, ufaa kufungua njia mbadala pia.
Naam.
Iwapo huna mahali ama hujafikiria jambo mbadala kando na masomo, unafaa kufunguka akili. Kwa sababu kama mimi mfano, acha nikupatie mfano, mimi huwa napiga picha, huwa naomba kamera za shule kuweza kupiga picha huko nje na kulipisha 30.
Na niko na swali moja kabla uendeleze. Unapiga picha unapata hela.
Naam.
Shule haikwambii urejeshe kidogo?
Hainiambii. Wamekuwa watu wazuri. They are cooperative, that is what I'm saying. Yeah,
Wanakubaliana na wewe kwamba wanachangia kumea kwako katika utangazaji.
wanachangia sana. Naam, nashukuru sana kwanza kwao Mount Kenya University. Shukran sana Peter and Koome. Bila shaka ndio huwa wananipa hizi vifaa. Nasema watu kama hao pia watambue talanta yao.
Lakini kuna mwanafunzi mmoja ambaye anaogopa yule mkubwa wa kitengo shuleni. Afanye nini Winnie? Kwa sababu anaogopa sana kwenda kuomba kamera ama vifaa vya kutumia katika uandishi.
Mimi kuna jambo moja ambalo mamangu alikuwa akiniambia nikiwa mdogo, uoga hakuna mahali hupeleka mtu. Lazima kabla hata pengine Rehab awe rafiki yangu, ni lazima tungeanzia mahali.
Naam.
Vivyo vivyo ulivyoanza na Rehab, anza na Peter na Koome, kwa sababu pia wao ni binadamu na wanajua kuna hitaji hizo vyombo kujifunza ile practical na watakupa.
Kabla nikuachilie, wewe una talanta nyingine ya kuimba.
Naam. Naam.
Sote kwa pamoja, ama zote kwa pamoja ni sauti.
Naam.
Unafanya vipi ndio utenganishe sauti ya uandishi habari na sauti ya uimbaji?
Kwanza kuna vile ambavyo watu pengine nikiripoti unasikia mtu ananiambia ati unaongea kama mtoto mdogo. Sasa huyu rafiki yangu ambaye amepiga simu ndiye aliniambia, sikufa moyo, rafiki yangu mwenye amepiga simu ndiye alikuwa ananiambia hiyo sauti yako ya mtoto itumie kuimba kwa soprano katika kanisa.
Au kufa moyo wakati ule? Aha. So ukaanza kupata motisha wenyewe. Sasa unafanya vipi muda wa kuimba na muda wa kusoma na vile vile muda wa kutaka kuwa mtangazaji katika masomo tekelezi, huo unagawa vipi?
Jambo la kwanza ninaangalia ni wakati gani kwanza. Kama ni wakati wa mtihani, ninajua ni gani kwanza itakuja mbele ya nyingine. Lakini kama si wakati wa mtihani, utapata kutoka Jumapili hadi Ijumaa na nashughulikia masomo. Lakini ikifika hizi siku zingine, biashara ni online.
Pia biashara inaingia wapi? Winnie ananishangaza kwa kitu kimoja kwamba yeye tayari anampatia motisha yule mwanafunzi ambaye yupo darasani anakaa kitako kusubiri mwalimu ama mhadhiri badala ya kujishughulisha. Kama wewe unatutazama sasa hivi na wewe ni mwanafunzi, utupigie simu bila shaka utueleze kando na kuwa mwanafunzi unafanya nini, ututumie arafa kupitia 22047 22047, na iwapo haujui ufanye nini, piga simu vile vile uulize swali, nifanye nini, nasoma kozi fulani lakini naogopa kwenda kando nifanye biashara, ama vile vile naogopa kwenda kutafuta vifaa ambavyo vinahitajika. Piga simu tukupatie maelezo na vile vile uchanganuzi wenyewe, maana nina magwiji hapa ambao wapo katika mawanda, katika kikao chetu cha leo cha wanahabari ambao ni Rehab Bomboi, Winnie Njoroge na Benjamin Maitha. Bila shaka tueleze Rehab, kuna suala moja linajitokeza.
Naam.
Yule mwanafunzi ambaye kazi yake like, wacha nikuje hivi. Kuna wakati moja darasa sisi tunasema kubounce, si ndio?
Naam.
Kwenu mnatumia vile vile hivyo?
Naam.
Naam.
Nikiwa chuo tulikuwa nasikia class imebounce.
Na tunafurahi sana, tunafurahi sana.
Wewe umejiingiza hapo?
Kufurahia Classic Bounce. Nakimbia pale kwa Kome ambaye ni studio technician, naomba kamera, naenda nafanya shoot, natengeneza kitu naweka kwa YouTube channel yangu, kwa sababu pia hivyo na grow, najifunza kusimama mbele ya kamera, najifunza kuproject sauti, mambo mengi pia.
Like. Naam, nitafika haswa katika masuala yale tutazungumza katika dakika 30 ambazo zitasalia, tuzungumze kuhusiana na jinsi ambavyo utakuwa katika sauti yako na vile vile jinsi ya kuwa mwandishi wa habari mdogo. Maitha, Classic Bounce tunafanya nini bwana?
Classic Bounce, mimi nimekuwa busy kama lecturer, wacha niseme hivi. Yeah. Kwa sababu wakati ni ukweli nimekuwa hotspot tuseme, kwa sababu wakati nilijua kuedit ama kutumia kamera, nimekuwa tu simu kila wakati, tunakuwa na shoot hapa hivyo na wakati. So ikibounce, niko sure mtu atanipigia mahali ama lab kuna mtu anataka kueditiwa kazi.
Wewe sasa tayari umejifunza masuala ya kuhariri video na sauti vile vile kwa mamoja.
Ataniita huko. Naam. Yeah.
Winnie, kando na Classic Bounce unaenda kuhubiri, unaenda kuimba, unafanya nini? Biashara usiweke kwa sababu tayari umeeleza.
Wakati mwingine ninarudi nyumbani, ninaenda ninasikiza nyimbo, ninaanza kuimba mwenyewe full blast, ninaimba, ninaimba. Nikichoka naenda mbele ya kioo ama pengine naosha nyumba, naanza kuripoti peke yangu.
Naam. Tayari unaendeleza masuala ya utangazaji. Maitha, kuna kitu tunaita msukumorika, peer pressure.
Peer pressure.
Umekumbana nalo kwamba umekumbana nacho haswa kwamba yule rafiki yako anakwenda kutafuta kileo ama anashiriki shughuli ambayo iko ni sawa na masomo, na kwa sababu unaona anafanya vizuri unataka kumwiga. Umewahi kumbwa na changamoto kama hii?
Mambo kama hayo nimeyaona.
Tuchukue simu kutoka Narok kabla unipatie jibu lako. Hujambo TV47, karibu sana. Simu kutoka Narok. Hujambo TV47, karibu sana. Naamini kuna tatizo katika laini hiyo, ni mara ya tatu sasa nikijaribu kuzungumza naye. Ndakusihi mtazamaji wangu kutoka sehemu ya Narok, pole kwanza, labda pengine ukipiga simu kuna tatizo katika line yako, lakini mtazamaji, kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, kilicho hewani ni kikao cha wanahabari. Tunazungumza na wanafunzi wadogo, si kwa mwili lakini si kwa akili vile vile, ni wadogo katika tasnia, maana wanaanza kutambaa sasa ili wafikie kiwango cha kuwa waandishi wapevu katika tasnia hii na mawanda ya waandishi wa habari. Wasubiri nini? Kuna wengine wanasoma kozi ambazo hawazipendi wao wenyewe, lakini turudie tena simu ya Narok. Hujambo TV47? Hujambo TV47? TV47, hello.
Hello, nakupata, ninakupata.
Naam, naam, karibu sana Vivo. Najua umepania sana kuingia. Karibu sana.
Ya.
Naam. Hujambo, endelea. Simu yake ina katika katika bila shaka, lakini tunaomba radhi kwa hiyo mtazamaji wetu, lakini naamini kwamba utapata nafasi tena ya kupiga simu. Kuna kitu kimoja huyo bingwa anafanya na ambalo kitu hiki nakipenda na wanafunzi wengi hawana ndani yao, wanajua kwamba nataka kuwa mtangazaji, lakini analegea. Lakini kabla tuende hapo, nataka ukamilishe swali ambalo niliuliza.
Naam, kama ulivyouliza, msukumo wa rika, msukumo rika kama ulivyosema, nimeona nimekumbana mambo kama hayo, lakini mimi kwa sababu ya self drive, nimekuwa na priorities. Kuna mambo ambayo napatia kipaumbele na mojawapo si huo ulevi ama huo msukumo univute unafanya hivi. Heri niende nikalale nipumzike, kwa sababu nimekuwa na kazi mingi kuliko kwenda mambo kama hayo.
Kulewa vile vile na labda kushiriki anasa.
Naam.
Naam, Rehab, wewe msichana kwanza, changamoto nyingi zipo kuandama msichana.
Naam. Naam.
Haujawahi kumbana na msukumo rika, peer pressure?
Nitasema ya kwamba mimi sidhani, sijawahi, kwa sababu ninajua kile ambacho nakitaka. Na umuhimu sana, jua kile ambacho unakitaka wewe mwenyewe, wataka nini, unataka kufikia wapi. Ukijiangalia maisha yako katika the next 10 years, miaka 10, unataka uwe wapi? Basi ukitazama hayo, peer pressure itakupata mahali.
Lakini kuna mwanafunzi mmoja Winnie ambaye angalii kupita mwezi moja, anaangalia hapa kwenda katika kulewa chakari, na vile vile wakati mmoja anajiingiza katika anasa moja au nyingine. Wewe mwenyewe tangu uanze kusoma hujavutwa na chochote ambacho si kizuri?
Nimeona hayo mambo yakitendeka, lakini kwa kuvutwa hapana. Lazima uwe na msimamo katika maisha.
Kikubwa zaidi mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mwanafunzi ambaye unasomea utangazaji na ungependa kuwa mtangazaji mpevu, hatimaye lazima uwepo na msimamo thabiti ili upate nafasi ya kuishi vizuri katika. Tuchukue simu sasa. Hujambo TV47? Naam. Hujambo?
Hello.
Naam, karibu sana.
Asante sana, na jina langu naitwa Victor Kiboi Chesutek.
Vincent?
Victor Kiboi Chesutek
Aha.
kutoka maeneo ya Saboti Machewa Ward.
Aha, Saboti.
Yes.
Na mimi nazungumza lugha yangu kidogo.
Unasema?
Unazungumza lugha yangu kidogo, nafahamu Saboti kidogo.
Ya, niko maeneo ya Machewa.
Aha, karibu sana.
Na mimi katika shule ya
Simpati vizuri kabisa, kuna tatizo. Sikupati vizuri lakini na mimi utakatiza alafu urejee tena tuzungumze.
Hapo ni sawa, niko karibu na maeneo ya network.
Naam, naam. Twende kazi.
Nasema niko maeneo ya katika shule ya msingi ya Mount Elgon Primary. Yes, watoto wamefanya vyema katika shule hii, si mbaya, mimi siko wapi.
Naam, lakini kati ya watoto wale kuna mmoja analenga kuwa mtangazaji.
Mtoto wache niite mmoja ongea naye ambaye amekuwa katika hiyo shule.
Naam.
Kuja.
Naam, naam, naam. Itabidi umeharakisha kidogo kwa sababu ya muda.
Hello?
Naam,
Yes, ongea na mwanafunzi mmoja ndio huyu.
Naam.
Hello?
Hujambo bwana?
Ni Winnie.
Unaitwa nani?
Naitwa Winnie.
Winnie. Unapania kwa ulipita vizuri katika mtihani kwanza, acha tuanze hapo.
Nimepata alama 400.
Pongezi sana sana, ningependa kukupatia hongera.
Sawa.
Na ni uko na swali moja.
Eh?
Unapania kuwa mtangazaji siku moja?
Eh.
Naam, pongezi sana, sijui nikupatie makofi moja kwa moja.
Shukrani.
Naam, pigania usife moyo na kuambia kitu kimoja kwamba kuna swali kwa wanafunzi ambao wapo hapa siku ya leo.
Natamani.
Naam, hatujapatana vizuri lakini tayari unaona ndani yake ana wito wa kutaka kwa mtangazaji darasa la 8 alama 400, lakini mwanafunzi mdogo amegundua talanta yake.
Naam.
Atatokea kikwazo kimoja ambaye ni mzazi akataze mtoto. Tufanye nini ili tukabiliane na hili?
Nadhani pia mwalimu anaweza saidia kwa sababu sana sana mwanafunzi kama huyo ataambiwa kuwa daktari, Kuwa mwalimu, lakini yeye anataka awe mtangazaji.
Mtangazaji.
Kwa hivyo itabidi labda mwalimu aweze kuzungumza na wazazi, na pia huyu mwalimu pia aweze kuuliza huyu mtoto, unataka kuwa mtangazaji, unataka kufanya nini haswa, ili aweze kujua ya kwamba kwa uhakika huyu mtoto anataka kuwa mtangazaji.
Naam. Naam.
Isiwe saa hii anatamani tu kwa sababu ameona baada ya miaka minne ajipate, kumbe nilitaka kuwa daktari.
Ampotea. Naam.
Naam.
Tuchukue simu kutoka Mombasa. Hujambo TV47? TV47 karibu. Hujambo? TV47 hello. Naam, simu yake imekatika tayari. Lakini ni mtazamaji kutoka eneo la Mombasa. Tayari Rahab, sura yako inakwenda moja kwa moja Mombasa. Winnie na Maitha wanatazama, wanasema kitu kimoja kwamba wao ni watazamaji ambao tayari wanataka kuwapatia pongezi kwa kuwa wanafunzi ambao wamejitahidi sana katika uandishi. Linanishangaza, lakini japokuwa mimi nilikuwa mmoja kati ya wanafunzi ambao singelalia masikio kutafuta hela. Kuna mwanafunzi ambaye sasa hivi anawatazama na yeye amegundua kwamba amelalia masikio kwa muda mrefu na anataka abadilishe nia, afanye nini Winnie?
Mimi ninaweza kumwambia hakuna jambo ambalo haliwezi kupinduliwa. Kama umegundua pengine unafanya kozi ambayo hauipendi, unaweza kuzungumza na mzazi wako uibadili ile kozi. Na kama pengine umelalia masikio, pengine wewe ni mwanahabari na umesikia mtu kama Rahab ako na YouTube channel, maybe kama sisi tunafanya uhubiri, tafuta kile ambacho unaona kinakufaa badala ya kuharibu muda, kwa sababu an idle mind is the devil's workshop. Tafuta kitu ambacho unajua kitakusaidia kwenye maisha.
Naona Ng'ang'a anatabasamu kwa kitu kimoja kwamba katika kila sentensi yako kuna neno la Mwenyezi Mungu. Maitha, pongezi kwanza.
Yeah.
Ni dhahiri kwamba Mwenyezi Mungu amekutawala. Maitha, kuna ule mwanafunzi ambaye kweli yeye afahamu afanye nini, ako mwaka wa kwanza na
Hajui.
hajui afanye nini, afanye utangazaji, anaendelea na utangazaji, lakini anajua ni tasnia yake anapenda, lakini kila wakati anampigia mamake na babake kutaka hela. Wosia ambao unaweza mwambia ni nini?
Mwanafunzi kama huyo afahamu jambo lililomleta humo humo shuleni, maanake kidogo amekosa mwelekeo. Anasema focus on what brought you to the school. Ya, kama ni masomo usome, kama ulikuja kufanya utangazaji jishughulishe sana, ingia studioni kama mmefanikiwa kuwa na studio shuleni, kama mmefanikiwa pia na kuwa na vifaa vya kutumia kama kamera na pia computers za kuedit.
Tarakilishi.
Naam, jiunge na wale ambao wamebobea kidogo katika kuhariri, pia wakufunze mambo kama hayo.
Naam. Kichwa kile ambacho hakina kitu cha kufanya ndiyo kwake shetani, amesema tayari Winnie.
Naam.
Kuna mtu kama huyo tayari?
Naam, tafuta kile ambacho utafanya. Kama wewe ni mwanahabari, tafuta hiyo nafasi. Kuna simu, labda shule yenu hamjafanikiwa kuwa na kamera, simu zimeshakuja. Simama mbele mahali, ambia mtu nichukue, na uweze kufanya kile ambacho, uweze kupractice kile ambacho kimekuleta shuleni.
Naam. Twende hivi, kuna swali moja.
Naam.
Unaweza fanya miaka mingapi kabla kulipwa?
Mimi?
Naacha nianze kuzungumza, maliza kuzungumza. Maitha, unaweza fanya kazi ya utangazaji kwa miaka mingapi bila malipo?
Wacha niseme kama mimi naweza fanya tu mwaka mmoja bila kulipwa peke yake. Nikipita hapo mimi najitoa, naenda kutafuta mahali ambapo naweza
Usipolipwa baada ya mwaka moja utafanya nini Winnie?
naenda tahama.
Utahama.
Naam, tahama.
Winnie, unatarajia kukaa kwa tasnia ya uandishi wa habari bila malipo kwa muda upi?
Hey, labda mwaka moja na nusu. Ikizidi hapo utajikimu aje kimaisha? Kwa sababu unahitaji nauli, unahitaji chakula, unahitaji mavazi, na kila wakati hautamtegemea mzazi wako, kwa sababu amekupeleka chuoni ili nawe uwe mtu wa maana katika maisha, ujisaidie mwenyewe hata kama hautamsaidia.
Naam, umesoma mwaka moja katika Tarajali internship.
Naam.
Umesoma ukaambiwa kwa kampuni hii hatuwezi kupatia nafasi ya mkataba contract.
Naam.
Tafadhali, asante kwa kutusaidia, lakini tunakusihi uondoke ili tupatie nafasi watu wengine. Ukwende kwingine unapofika wanakuambia hatutakulipa, lakini anza kwanza ukamilishe mwaka moja alafu tukupatie mkataba. Talanta ipo ndani, usisahau.
Itabidi nakubali, itabidi tumeketi tusikizane, kwa sababu wanadamu ni kusikilizana na kusaidiana. Kwa sababu nahitaji nauli, Nahitaji nile, nahitaji nilipe nyumba. Natoa wapi hizo fedha? Hivyo
Lakini yule mwajiri amesema kitu kimoja kwamba makubaliano ni mwaka mmoja.
Sawa, ni sawa.
Sasa ni makubaliano ndio uanze kupata fare, ndio uanze kupata kodi ya nyumba, ndio uanze kupata vyakula.
Naam. Naam. Basi itabidi tumeketi, aniambia wataka nifanye kazi gani, ili wakati mwingine nao ni utenge nifanye kitu ambacho kitaweza kunipatia nauli na chakula na vitu kama hivyo.
Mimi nakudokezea ukweli uliopo katika uandishi wa habari kwamba saa zingine wakati mmoja au mwingine unahitajika ukwende mwaka mmoja katika tarajali ndio ongeze mwaka mwingine wa tarajali, mwaka wa tatu wa tarajali. Kinachojitokeza bila shaka ni nini? Mzazi ambaye ana mwanafunzi kama huyo ambaye alipwi kwa miaka 3, utamwambia nini mzazi ambaye mtoto wake halipwi kwa miaka 3 na anahitaji nauli, anahitaji vyakula, anahitaji kuishi, na ukimkataza nafasi ya kuendelea kuhudumu katika ile runinga atapoteza nafasi ya kupata kazi baadaye.
Kwanza kitu ambacho unaweza angalia ni kama kuna mwanga. Wakati mwingine utapata mtu pengine anataka tu kukutumia na unajua hakuna kitu ambacho unaweza fanya kwa sababu umetoka chuoni hivi majuzi. Kuna wengine ambao wamesoma kukuliko.
Lakini katika uandishi wa habari hautakwenda bure, inamaanisha unapata tajriba au experience.
Naam.
Sidhani kama ni bure.
Si bure, sikatai, lakini pia fedha zinahitajika kwa sana. Miaka 3 ni muda mrefu na hata
Nikianza mazungumzo, Maitha alisema kitu kimoja, yeye hataki pesa, lakini naona nyinyi tayari mnakwenda kinyume na
Nikubali niseme jambo. Unataka hiyo experience. Miaka yote ulikuwa shule ulikuwa unafanya nini? Tafuta hiyo tajriba. Miaka 3 ukiwa shule.
unasoma.
Sawa?
Angalia kitu kimoja, lazima utenganishe masomo na experience.
Naam. Naam. Naam.
Wewe kuenda YouTube na kufungua channel yako bado kuna mashine hujakumbana nayo. Kwanza kuna kitu kimoja inaitwa TriCaster, hujaona mahali. Kuna kitu kimoja inaitwa AutoCue, hujaona mahali. Tuchukue simu kwanza kutoka Eldoret.
Najua kutumia.
Ujambo TV47, karibu sana kikao cha wanahabari. Naam. Karibu sana.
Ya, nasema pia mimi nilipitia shida sana.
Naam. Naam.
Nikiwa shule nilipewa kosi ambayo
Ongeza sauti yako kidogo tukusikize.
nasema nikiwa shule nilipewa kosi ambayo sikuipenda.
Ehe.
Sasa mimi sikuwa na la kufanya,
Kozi yenyewe ni gani haswa?
wildlife management.
Aha.
Na nilikuwa nataka kufanya kosi inaitwa music production.
Aha.
Sikuwa na la kufanya.
Lakini baadaye ulihitimisha kusomea kozi ya kwanza.
Hapana, sikumaliza.
Ulifanyaje?
Mimi niliwacha tu.
Na sasa ukaacha masomo ukafanya nini haswa?
Niliamua kukaa nyumbani.
Ah, inaudhi kweli kweli. Pole sana bingwa, lakini nina wasia moja.
Yeah.
Una miaka mingapi kwanza?
23.
Eh?
23.
Ah, kidogo sana bingwa, enda ifanya hivi eh?
Yeah.
Rudi nyumbani, zungumza na baba na mama.
Yeah.
Najua wanasema kitu kimoja kwamba yule simba ni mkali sana, lakini hakuna hata siku moja atala mwanawe.
Yeah.
Rudi nyumbani, zungumza na baba na mama wakuelekeze vizuri ili upate nafasi ya kurudi tena kusoma kozi ambayo unaipenda.
Yeah. Na niliwaambia wakubali.
Tafadhali rudi, mwambie endelea kusukuma, maana ukikataa kusukuma unaweza kosa nafasi ya kuishi maisha mazuri baadaye. Tafadhali.
Sawa sawa.
Naam, asante sana kwa kujiunga nasi. Unaona kitu kimoja kikubwa kinajitokeza kwamba kuna watu ambao wanapitia changamoto. Amesukumwa na mzazi kwa sababu alikuwa anataka kufanya kozi fulani. Naamini katika kikao hiki cha wanahabari ndarejea tena na wanafunzi ili tupate kufahamu kuna kitu inaitwa thwarted passion, watu ambao wanasoma kozi ambayo wao wenyewe hawapendi. Labda pengine tuzungumzie wakati uchao unaokuja, kunradhi. Swali moja Maitha, na hii ni kwako. Wote wawili wamezungumza kitu kimoja kwamba yeye anafahamu AutoCue, yeye unafahamu labda pengine kamera. Kuna chuo mahali hapa nchini Kenya wanafunzi wanasoma nadharia peke yake, theory, lakini hakuna masomo tekelezi.
Sasa yule ambaye atakuja amesoma nadharia peke yake na anataka kuwa mtangazaji na anapewa miaka 3 ya kufanya tarajali akatae, itakuwa ni jambo zuri kwako Maitha?
Halitakuwa jambo mbaya kwake, maanake ni kama nilivyosema, ni tajriba anaendelea kupata hapo. Hakupata nafasi ya kufanya hizi masomo tekelezi. Naam. Hapo sasa atajiunga katika hizo camera work na field work.
Tayari amekuja katika mawanda yenyewe sasa rasmi.
Sasa hatajiunga kwa mambo ambayo alisoma darasani. Sasa ataingia katika hiyo field work na mambo ya kuhariri na pengine camera work. Yeah.
Naam. Winnie, kuna swali lingine niliuliza labda pengine au kupata vizuri, wacha nirudie. Huyu mwanafunzi ambaye anafanya masomo ya tarajali au internship halipwi chochote na ni miaka 3, ana mzazi, sio?
No. Naam.
Unadhani kwamba mzazi atamwamini kwamba alipwe?
Litakuwa jambo gumu kama pengine akiwa kwenye historia yake ya utotoni, pengine alikuwa mtoto mdanganyifu, itakuwa ngumu sana kumwelezea mzazi wako kuwa hautaweza, haulipwi kwa miaka 3. Binafsi sioni kama ninaweza.
Inawezekana. Hauoni kwamba yule mtoto ambaye anakatazwa na kupata usaidizi moja kwa moja kutoka kwa mzazi kwa sababu yupo tarajali anateseka?
Ukweli utateseka, na mzazi sana sana anaweza labda anaweza kuelewa, lakini ashindwe kukusaidia.
Naam.
Kwa hivyo maisha itakuwa ngumu kwako. Mimi kama ni mimi nitawaza nifanye jambo lingine.
Unadhani kwamba Media Council of Kenya inafaa ingilie kati kwamba ipeane muda rasmi wa kufanya internship kwa wanafunzi wa utangazaji?
Sasa wataingilia wapi na si wenyewe wanalipa?
Naam, nakubaliana na wewe, lakini labda pengine nirudie tena, unadhani kwamba Kenya Media Council inayosimamia utangazaji ingilie kati kwamba katika kila kituo cha wanahabari mwanafunzi anayesoma masomo tekelezi ama yupo katika tarajali apewe muda wa mwaka moja kisha aanze malipo?
Naam, naam. Wanaweza fanya hivyo, inaweza kuwa sawa, kwa sababu kama huyu mtu ambaye hatafanya sasa miaka 3 ama 2, basi atafanya mwaka mmoja. Hivyo basi atakuwa anaona hapa kuna mwanga, nikimaliza huu mwaka nitapata kazi. Kwa hivyo hata mzazi anaweza kusaidia.
Naam. Unadhani kwamba lazima iwekwe sheria ya mwanafunzi ambaye anafanya tarajali lakini ana nafasi ya kazi, kuwepo sheria kwamba ni miaka mingapi?
Naam, itakuwa muhimu zaidi kwa maoni yangu. Yeah.
Naam, unaungana nao, sio?
Naam.
Hili kukamilisha kwa sababu naona muda tayari umekwenda. Kuna mtu anakuangalia nyumbani Rehab, na nataka kusikiza ukizungumza lugha ya Kikuyu. Nataka nijue ni kamera gani, George anielekeze ni yako gani haswa, ni hii. Kwa sentensi kidogo peana taarifa na utanipatia utafsiri, sio?
Naam.
Atakachosema asinitukane.
Sawa sawa.
Sawa, naam. Amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri wakwa kũrĩa guothe ũratwo TV47, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wairimu, ngĩkũrehera mohoro ma thaa 7 cia mũthenya. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui. Thiĩ na mbere gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 22047.
Nitakatiza kwa sababu naona utaendelea kuongea muda mrefu. Nina swali kwako.
Naam.
Kazi nzuri kwanza, sauti unayo ya Kikuyu kwamba umeelewa sasa kuna kitu inaitwa inflections, minor pauses, major pauses, na hatimaye sauti yako inatoka peupe.
Asante.
Nina swali moja. Role model wako ni nani?
Naam. Katika Kikuyu ama kwingine?
Ndio, kwa sababu unazungumza inamaanisha kuna mtu unamwangalia mahali unasema ha, siku moja ndafika hapa.
Kikuyu nampenda Winrose Wangui.
Aha. Mawanda yake tayari yamekuwa kuwa katika utangazaji. Kwako bingwa, nikupatie nafasi ya sekunde kadhaa pia upeperushe kwa lugha yako ya Kiswahili.
Naam. Hujambo mpenzi mtazamaji, na shukran sana kwa kujiunga nasi popote ulipo. Kumbuka hii ni TV47 na kujia moja kwa moja kutoka jiji la Nairobi. Jina langu ni Benjamin Maitha, na huku leo tumefaidika kujiunga na wanafunzi kutoka chuo cha Mount Kenya University. Naomba mjitambulishe kwa mtazamaji.
Naam, tayari ubingwa wako sawa, sio? Kiswahili chako kinatoka sawa. Ni nani role model, yule kielelezo chako?
Rashid Abdalla wa Citizen, amekuwa mentor wangu.
Unamuona sana Kiswahili chake kinatoka sawa.
Kinatoka sawa.
Bila shaka.
Nimejicompose vizuri, nimetulia.
Lakini nitauliza baadaye kwa sababu hilo nakupatia nafasi.
Kwa lugha ya Kikuyu.
Haina neno. Nataka kujua kamera yake ni gani haswa? Hii ya pili. Naam.
Muthikiriria na mwiroreri wa TV47 nĩ twakũnyita ũgeni arĩ hĩndĩ ciehanda thaa 7 cia mĩaraho. Tũkũnyite ũgeni na tũkwĩre ũikarĩre gĩtĩ ũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria tũgĩkũrehera mohoro hi na hi na nĩ tũkwendete mũno.
George, kama unanisikiza, ambaye ni mkubwa wa shughuli ya kamera hapa, utanifunza Kikuyu kidogo, maana sasa tayari nimepitwa. Lakini pongezi sana. Na kielelezo wako haswa katika utangazaji ni nani?
Jina lake ni Muthoni wa Mukiri.
Si ulisema wako ni?
Winrose Wangui.
Okay. Nina wasia moja kwenu kwa sababu ndo sasa tumekamilisha kwamba kama una kielelezo katika maisha yako usimuige katika sauti na vile vile fanya kazi yako, ijapokuwa labda ufuate tu mkondo wake katika kazi hii. Lakini kila asanteni sana kwa kuja na usitupilie mbali tasnia ya watangazaji. Wanasema kitu kimoja kwamba utangazaji unalipa sana, na usije katika utangazaji ukitafuta hela, maana baadaye utakwenda nyumbani. Miaka 3 ya kufanya tarajali ni kidogo katika utangazaji, maana naona nyinyi sisi sote hapa tumesema hatuwezi fanya kwa mwaka moja, miaka 2, lakini nakusihi ukipewa nafasi na mawanda ya utangazaji, tafadhali usiogope, endelea, maana siku moja mwangaza na nyota ya jaha ya Mwenyezi Mungu itatua kwako. Asanteni sana kwa kuja. Rahab Wambui, kila laheri katika YouTube yako ambaye jina lake labda pengine unajiita nani?
Rahab Wambui.
Vile vile katika YouTube. Chako vile vile?
Yangu inajiita Coolest Being Original.
Coolest.
Coolest
PhD, the cool PhD.
No, nimeandika tu Coolest Being Original.
Original. Ah, yako.
Mimi sana sana ni biashara. Kama unataka kuzungumza maybe kwenye Instagram na Facebook.
Biashara, okay. Sasa. Naam, jina lako unajiita Instagram vile vile.
Angel Winnie.
Tuwasaidie wanafunzi hao, mpenzi mtazamaji, haswa ingia katika YouTube ili wapatie motisha ya kuendelea katika mawanda haya ya utangazaji. Imekuwa ni hali kweli kweli. Wapiga picha wangu ni Cynthia, vile vile Ng'ang'a na George wameshirikiana pakubwa, mwelekezi wangu Emmanuel Nonda akishirikiana pakubwa na Eve, kwa sauti ni Edu. Nasema asante vile vile Collins na vile vile Wamboi kwa jina la kila Kabo Bobo ambaye wamenisaidia sana katika masuala haya. Kadi tumefika tamati, nasema ni asante sana, asante kwa kutupigia simu bila shaka na kutuandikia arafa. Mwenyezi Mungu mkubwa nawatakia kila laheri na katika shughuli zenu Mungu awatimizie. Jina langu ni Emmanuel Terer. Kwaheri kwa sasa.